Nashukuru.
Kabisa. Unafarijika kwa kiasi gani kuja kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtumishi mwenzako?
Yaani kwangu ni mtu naye mheshimu, ni mtu nayempenda, ni mtumishi mkubwa ambaye amepambana vitu vingi kufika hapo alipofika, sio jambo jepesi. Kwa ninyi ambao mmefika, mmeona huduma yake jinsi ilivyo nzuri, mandhari mazuri, mazingira mazuri. He's a smart guy. Mungu anamtumia sana, so sijakosea mahali pakuja. We had some tough moment, lakini nilipopokea simu yake kuja nilisema we have to show love together. So mimi nampongeza, namtakia umri mrefu, Mungu aendelee kumsimamia. We believe together we can do strong, we can do wonders.
Kiboko ya Wachawi, huu muungano wenu kuja kusherehekea naye kabisa inawezekana ni kitu kizuri zaidi, na pengine wangependa sana watu ambao mnahubiria wao wanafarijika kuona mkiwa mpo katika eneo moja na kwa umoja kama huu. Labda ulizungumzie kwa upande wako hivi ambavyo mnashirikiana katika vitu vyenu.
Yesu mwenyewe wakati anafanya kazi alihitaji watu 12 karibu yake. Mafanikio ya mtu binafsi waga hayapo, isipokuwa tu mtu akifanikiwa wanamuonaga yeye, lakini normally nyuma yake mpaka anafanikiwa kuna kuoga kuna group kubwa sana la watu. Biblia inasema pakiwepo watu wawili, anaanza hivyo, au watatu wamekusanyika kwa jina langu, means jambo lolote ili lionekane kuwa lina Mungu ndani yake unless pawepo na mtu zaidi ya mmoja, ili kuwa kile kitu kinachoitwa ubinafsi, majivuno, kiburi na vitu vingine kama hivyo. So I think I wish watumishi wote, sio tu na Prophet Malisa, lakini if we could be able to come together pamoja kama mwili wa Kristo. Nafikiri ndio lilikuwa lengo la Kristo mwenyewe, tuje pamoja tuweze kazi ni ngumu sana, mtu asikudanganye. Amesimama hapa hata najisikia hadi kuanguka. Kazi ni ngumu sana, lakini once we be together tunaweza shirikiana, saidiana hapa na pale. Nafikiri ni jambo muhimu na bora zaidi. So wito wangu kwa watumishi ni kwamba we have to try our level best, tusimpe adui nafasi ya kutuseparate, asituweke mbalimbali, anapata nguvu, lakini once we are together tunakuwa tuna uwezo wa kushindana naye na tukashinda. I think this is a perfect message that I can deliver tonight.
Na kwa sababu umesema umechoka hapa, kwa kumalizia, huwa unapitia magumu gani kuhakikisha unawasaidia watu ambao wanakuangalia wewe mtumishi Kiboko ya Wachawi, hususan vita vyako wewe ni vikubwa kwa sababu unapigana na wachawi kabisa?
There is nothing bigger and easy. Kuna kitu chochote kikubwa alafu chepesi hakipo. Ukitaka vitu vyepesi basi pambana vile vidogo vidogo, lakini ukisha assign yourself kwenye mambo makubwa, trust me, it will never be easy. Big people does not sleep. Big people are not happy. Big people struggle night and days. So nafikiri kujisema ni mention mimi mwenyewe nitakuwa sijatenda haki kwa sababu I'm not the only big person. Watu wakubwa wako kwenye sekta mbalimbali, and ukipata nafasi ya kukaa nao they will still tell you the reality. Becoming big is not something easy. You have to be strong to face challenges, na challenges zenyewe zile za viwango vikubwa. Until you overcome it, then you have to sustain becoming big, big person. Kwa hiyo mimi ni watie moyo hustlers, wale ambao wanapambania ndoto, wanatamani kuwa kama Kiboko ya Wachawi, wanatamani kufika somewhere, wanatamani kuwa kama Prophet Malisa and whoever, wasikate tamaa, waamini kwenye ndoto, waamini kwenye vipaji ambavyo Mungu amewapatia, lakini waamini kwenye jitihada. They have to work hard, they have to struggle enough. Unafanya kazi kama vile unakufa kesho, and then na mkono wa Mungu ukiwepo juu utakuwa mkubwa tu inshallah.
Tuache mchungaji ukapumzike.
Thank you. Mungu awabariki.